Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewataka viongozi wa vyama vya siasa mkoani Songwe kufuata sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya tume ili kuhakikisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa huo unazingatia sheria. Hayo yamesemwa na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, wakati akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa huo wa Songwe.
Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuwakaribisheni nyote katika mkutano huu muhimu ambao ni mahususi kwa ajili ya kupeana taarifa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajia kufanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe 1 mwezi Novemba mwaka huu 2019 mkoani mwenu hapa Songwe. Pamoja na kwamba mnayo majukumu mengi na muhimu, mmetambua umuhimu wa zoezi lililo mbele yetu na kuhudhuria mkutano huu. Kufika kwenu ndio mafanikio ya mkutano. Sisi tume tunathamini sana sana uwepo wenu katika mkutano huu. Tatu, ningependa nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume wakati wote, na niwaombe muendelee kutoa ushirikiano huo. Nasi tume tutaendelea kushirikiana nanyi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kikatiba kadri itakavyohitajika. Wadau wengine wote wa uchaguzi kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo kwa vyama vya siasa kuhusu uboreshaji. Nitoe rai kwa namna ya kipekee kwenu wadau wa uchaguzi kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati na kwa utaratibu mliojiwekea, ili katika awamu hii ya kwanza ya uboreshaji kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura ajiandikishe na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake aziboreshe.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa daftari na TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Martin Mnyenyelwa amewataka viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi kuwaelimisha wafuasi wao ili kufanikisha utekelezaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ufanisi.
Ndugu wadau, ufanisi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unategemea ushirikiano wa kutosha kutoka kwenu. Hivyo mnaombwa kushiriki kikamilifu katika kuelimisha na kufuatilia zoezi hili. Lengo ni kufanikisha utekelezaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili wale wote wenye sifa waweze kuandikishwa au kurekebisha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ni matumaini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba mtatekeleza wajibu wenu kikamilifu ili kufanikisha zoezi hili muhimu.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wametoa shukrani kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuandaa mkutano huo kwa lengo la kuwashirikisha wadau wa uchaguzi na kuwaelimisha juu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Songwe.
Jina naitwa Mchungaji John Mwasakilali kutoka kanisa la Lutheran, ni mkuu wa jimbo katika jimbo hili mkoa wote wa Songwe. La kwanza kabisa ni kushukuru sana kupanga semina kama hii ya kutuelimisha sisi wadau. Nakumbuka kabla hajaanza zoezi la kujiandikisha, uandikishaji, mimi nilikuwa na mhemko mkubwa sana kuwatangazia Wakristo wangu, na nilitamka hivi kwamba mtu ambaye hajajiandikisha na hatapiga kura, ikitokea uongozi uliochaguliwa akafanya vibaya, kulalamika ni laana. Nilisema hivi hivi kwa sababu unapopiga kura ndio demokrasia yako, na ndio unakuwa mwaminifu hata kwa serikali, hata mbele za Mungu. Kwa ndio maana hata siku ya leo na ujasiri wa kusimama kushauri haya yafuatayo. Tunaishi katika kipindi cha watu ambao wamekata tamaa. Usifikiri kwa nini hawajiandikishi, wanakata tamaa katika maisha yao, maisha ya kila siku, namna ya kula, namna ya kuvaa, namna ya kufanya biashara, wamekata tamaa, na hata wakati mwingine wanakata tamaa hata kujiandikisha, hata kupiga kura. Tufanye nini sasa? Tume yako mheshimiwa, Naomba sana tusikate tamaa katika kuelimisha. Tusidhani tu kwamba radio, kuna wengine hata nyumbani hawana radio, kuna wengine hawana TV hata nyumbani mwao. Sasa tufanye nini? Inawezekana, kama ikiwezekana, tume yako ingia hata kwenye mashule yetu, shule za msingi, shule za sekondari, iwe na somo rasmi katika mazingira yale kuelimisha nini maana ya kujiandikisha, nini maana ya demokrasia. Najua mnafanya hivyo, lakini ni kuongezea tu kama kushauriana. Asante sana mheshimiwa.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unatarajiwa kufanyika kuanzia Oktoba 26 hadi Novemba 1 mwaka 2019 katika mikoa ya Songwe na Singida na kwenye halmashauri ya mji wa Kondoa, halmashauri ya wilaya ya Chemba na halmashauri ya wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma.